Mwijaku nilikuwa nazungumza na mjomba wake na Mobeto hapa, lakini kaja na zawadi lakini ameshindwa kuingia. Labda kuna namna unaweza ukamsaidia.
Amekuja na zawadi gani?
Hebu mueleze.
Zawadi imekuja. Kwanza mimi nimpe hongera kwanza.
Mbuzi.
Mwijaku umefanya jambo kubwa.
Ndio.
Umefanya jambo kubwa sana.
Ndio.
Na katika watu ambao nasema hata kama naondoka leo unasimamia vitu.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akulinde na akusimamie kwa kila jambo.
Sodakta.
Watu ndo nyinyi.
Na ndio sisi hapa tupo ile shughuli yetu.
Na kitu kingine mimi niongeze, udugu, ukisikia udugu ni kubebana.
Ndio.
Umelifanya jambo la heri, sunna adhimu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba hatua zako ulikuwa unafanya jambo gani. Umezungumzia uasherati hapa, jambo ambalo Mwenyezi Mungu analikataa.
Tutaki mambo ya usherati. Zinaa tutaki.
Mimi nimetoka Mafia, nimeingia hapa.
Mafia. Umeleta uchawi?
Hamna uchawi.
Tubebe.
Nimeleta zawadi moja matata, mtoto katuheshimisha.
Tunataka na uganga bwana.
Mtoto uganga uji. Mganga uganga sisi tuna uhakika.
Ndio.
Nimeleta kitu mtoto nataka apate kuwaheshimisha. Unajua kuna watoto wa roho za kukunja wale.
Ndio.
Wanamchafua mtoto lakini mtoto katuheshimisha.
Neno limeandikwaje? Nataka nione.
Neno limeandikwa kijiji kidogo Mbeya, wa Mbeya, hebu tusome vizuri hapa.
Tupe neno mjomba. Wambea milioni
Wa Mbeya milioni. Soma vizuri Mwijaku.
Kijiji.
Kidogo wa Mbeya milioni. Jambo zito hilo.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Hatari sana. Sasa nilikuwa mwenyewe niko kwenye maradhi na homa. Kwa hiyo bwana we nilikuwa na malaria.
Una enia?
Mimi niko bomba, niko bomba.
Nikajua enia.
Kwa hiyo sasa
Mbona mmeshtuka kusikia enia?
kwa hiyo kilichofanyika, hamna hivyo vitu sasa hivi havipo.
Watu wa Mafia ndio ugonjwa wao mkubwa huo. Enia wanakula sana madafu.
Tumevisafirisha hivyo. Kwa hiyo mtoto amenigusa.
Ndio.
Na watoto wale wanaoleta, mimi nataka tuwaue mdogo mdogo. Yaani wenye roho mbaya.
Ndio. Ndio.
Unaambia acid wa I enjoy.
Kabisa.
Kila siku anakonda maradhi hayajui.
Ndio, ndio.
Sasa nataka tuwaue. Umeona hii kitu? Huu mzigo bwana ni wa Hamisa.
Ndio. Basi.
limefika hilo.
Nimefika, tulia hapa na kufanyia utaratibu. Tena nitatamani wakati bibi harusi akifika tuanze nakshi nakshi na pamoja.
Sawa sawa. Sahihi. Sahihi.
Mwijaku, unahisi kwa mastaa wengine wajifunze nini kwa Hamisa Mobeto?
Yes, uvumilivu na ustahimilivu. Yaani kila kitu kinapangwa na Mungu. Inna Allah ma'a sabirin. Hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri.
Kila mwenye kusubiri.
Alafu kaa ukijua riziki yako kama ipo ipo tu. Hata uzae na uzae watoto 2000, kama Mungu amesema utazaa, utaolewa, basi utazaa, utaolewa, utaishi kwenye ndoa yako. Kuwa na subira tu. Hasa niongee na single mothers. Single mothers, nyinyi mlikuwa mnajua kama iko siku Kusa ataishi na Aunty Ezekiel na anakwenda kuzaa mtoto wa pili sasa. Mlikuwa mnajua kama Hamisa ataolewa ndoa kubwa namna hii?
Toe iliyobarikiwa.
Watu wengi. Kwa hiyo niwaambie single ladies. Hello single ladies, kokote ulipo, don't lose hope. Jipige kifuani mara tatu, sema yes my time, utafika wakati wangu.
Katika harusi ambazo ushawahi kuhudhuria Mwijaku tangu uanze kuwa star, hii harusi unaika namba ngapi?
Hii ndio harusi ya kwanza na mpaka itasimama kiama hakuna harusi kubwa kama hii tena.
ST Bongo, nyumbani kwanza.